Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo ni mmoja kati ya viongozi walioshiriki katika sherehe ya Jubilee ya miaka 50 ya hospitali teule Mwambani mkoani Songwe. Mulugo amesema hospitali hiyo imekuwa na mchango mkubwa katika jamii, ambapo pia amechangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi.
Mungu zawadi. Jengo hili itakuwa ndio ukumbusho kwamba lilijengwa kwa kutimiza miaka 50 ya umri wangu na umri wa hospitali ya Mwambani. Mnatusaidia sana. Mimi mwaka 1993 baada ya kumaliza kidato cha 4 nilienda Udinde kusubiri majibu ya form 5. Nilienda kuvua samaki huko Some chini kule Gua. Niliugua sana. Niliugua kipindupindu mwezi wa pili. Walinipalasa kwa mtumbwi usiku mzima. Wakafika pale nyumbani, baba akasema hatuna dawa za kumtibu, mkimbizeni Mkwajuni. Nikaishiwa maji, nikapata ugonjwa wa kuhara sana. Nikafika hapa, kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Dr. Mgaya. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Filipo. Mtoto wa nani? Mtoto wa katekista Mulugo. Ah, ndo baba yako leo Udinde. Wewe ungekufa baada ya saa moja ijayo. Wakanitundukia drip hapo hospitali ya Mwambani. Wakati ule kwenda Mbeya ilikuwa ni ngumu, tulikuwa hata hatuna barabara nzuri. Kwa hiyo mimi nina kumbukumbu kubwa ya hospitali hii, ningekufa bila hospitali ya Mwambani. Haleluya. Mimi kwa kuwa nimemuuliza katibu wa jimbo, anasema hospitali jengo hili litajengwa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na leo tuko mwezi wa 10, mpaka mwezi wa 10 mwakani ndio tukabidhi jengo hili. Hapa katikati naomba nimtolee Mungu sadaka milioni 10.
Mpango mzima mpaka miaka 5 ikamilike ni kwamba angalau kila kata tuwe na kituo cha afya. Sasa yote hayo ni maendeleo katika idara ya afya. Ni waase viongozi wote wa serikali na hata viongozi wa idara za taasisi binafsi kuwa waaminifu. Waaminifu na wawe na upendo kwa wagonjwa, wawe na upendo na huduma, tuepuke masuala ya rushwa labda wanapokuwa wamepata yale madawa na vifaa vingine, x-ray na kadhalika. Lakini tukiwa na upendo kwa wagonjwa najua huduma zitaboreka. Na kweli mimi niseme toka nimekuwa mbunge huu mwaka ni wa 12, miaka 5 iliyopita nilikuwa napata malalamiko ya wananchi wanaolalamikia huduma za hapa, lakini baada ya Baba Askofu kubadilisha utawala, sasa hivi pana matron Sister Kaeta, pana katibu wa hospitali ndugu yetu Kalindu Jafeti, lakini pana mganga mkuu ni padre. Zamani ilikuwa tujai kupata mganga mkuu padre kwa hapa, lakini sasa hivi ni Padre Sanga ndo mganga mkuu. Kwa hiyo naona kabisa maendeleo yapo na kusaidia na baba paroko. Kwa hiyo kuna kitu fulani kimekuja kimebadilisha kabisa hali ya hewa ya hapa hii miaka mitatu miwili.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.